Hii ni Vuma Online TV, mimi ni Daniel Nicholas. Padri wa Kanisa Katoliki Parokia ya Karatu mkoani Arusha, Pamphili Nada ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito na mtu anayesadikika kuwa na matatizo ya afya ya akili ambaye alilazimika kuingia kanisani kwa madai ya kutaka kusali. Baada ya mtu huyo aliyejulikana kwa jina la Romani Leonard mwenye umri wa miaka 30 kufanya mauaji hayo, ameuawa na wananchi wenye hasira kali. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amethibitisha tukio hilo la mauaji ambalo limetokea leo siku ya Jumatano Julai 19, 2023. Na hapa namnukuu, padri alifariki wakati anapelekwa hospitali na mtuhumiwa aliuawa na wananchi wenye hasira baada ya kupata taarifa za tukio hilo. Mwisho wa kunukuu. Baadhi ya wakazi wa Karatu wamesema mtu huyo alikuwa akilazimika kuingia kanisani kusali tangu usiku wa kuamkia leo, ingawa hakufanikiwa baada ya walinzi kumzuia. Wakazi hao wameeleza kuwa ilipofika alfajiri, mtu huyo aliendelea kufululiza kupiga kelele kutaka kuingia kusali. Wakati huo huo, Padri Nada alilazimika kutoka nje na kumwambia mlinzi amfungulie mlango. Wakazi hao wanaeleza, na hapa na wanukuu, baada ya kuingia ndani kanisani na akiwa na padri tu, ndipo alichukua chuma cha mlango na kumpiga padri ambaye alifariki akikimbizwa hospitali. Wananchi hao wanaeleza kuwa kutokana na tukio hilo, kengele ya kanisa ilipigwa na wananchi kukusanyika, na baada ya kupata taarifa hizo walianza kumpiga mtu huyo kwa hasira hadi kifo chake. Mtazamaji wa Vuma Online TV, tutaendelea kufuatilia tukio hilo ili kukujuza zaidi kwa kile kinachoendelea. Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Daniel Nicholas.